Sasa shetani ni adui na ni hasidi kwa mwanadamu, na aliposikia ya kwamba anayehudhuria Ijumaani kwa hadithi tuliyoitaja akasikiza khutba kwa makini mpaka ikaisha akaswali, anasamehewa madhambi ya Ijumaa mbili pamoja na siku tatu, yani siku 10. Sasa hii ni kama kuharibu kazi ya shetani, kwa sababu shetani kufanya mambo ili upate dhambi. Sasa unapohudhuria Ijumaani na kusikiza khutba unasamehewa yale madhambi, unakuwa umeharibu ile kazi ya shetani. Sasa shetani hufanya bidii ili uhudhurie Ijumaani uanze kusinzia, usipate hizo thawabu tulizozieleza hapo. Na ili kuweza kujua ya kwamba alikuwa ni shetani aliyekuwa anakufanya unasinzia wakati wa khutba ya Ijumaa, ni kwamba utajiona baada ya swala kuisha kule kusinzia hakupo tena, kwa sababu khutba ishaisha, ushakota thawabu zile ambazo ulikuwa upate umekosa. Sasa hakuna kusinzia. Mbona basi ikimalizika swala huendi nyumbani ukasema nilikuwa nasinzia Ijumaa wacha nikalala? Usingizi unatoweka kwa sababu shetani ashamaliza kazi yake. Kwa hivyo anaambiwa Muislamu asimpatie nafasi shetani. Imamu Shafi'i rahimahullah akawa anasema yeyote atakayehisi kulala hivi, ambao ni msukumo wa shetani kufanya hivyo, ajaribu kumkhalifu shetani, an yuhawila almakan, ajaribu kuondoka sehemu ile aende sehemu nyingine, au aondoke akatawadhe au shausu arudi tena, awe mchangamfu, afanye hivyo. Sababu ya nne, kad yakunu bisababi almaradhi ruhani, huenda muhusika anayesinzia sinzia haswa wakati wa khutba ana matatizo ya kirohani, maradhi ya kirohani. Unaposikia maradhi ya kirohani, yanakusudiwa maradhi ya uchawi, maradhi ya mashetani, maradhi ya vijicho, maradhi ya hasad, kwa sababu sihlul khumuli wal kasal, uchawi unapokuwa umejaa mwilini sana unakupelekea wewe kuhisi uzito uzito na kila mara kuhisi kuchokachoka, na hatimaye unakuwa mwepesi wa kusinzia. Na pia aliyepatwa na ainul mutarakima, jicho lililoparamiana, au hasadi ya kijini, au riaha aljini, au alipatwa na upepo wa jini. Yote haya yanasababisha pakubwa wewe kujikuta kila mara wasinzia. Na dalili za mtu aliye na tatizo hilo ni kwamba annuasu inda naum, ni ile hali ya kusinzia baada ya kuamka. Yaani umeamka asubuhi tayari wasinzia na umetoka kulala, hiyo ni dalili ya maradhi hayo. Wa fi sabahi, na pia umeamka ni asubuhi, hiyo hiyo asubuhi tayari wasinzia kazini. Wa athnai dirasa, na pia mwanafunzi anayejihisi anasinzia wakati wa masomo. Mwalimu akitoka akili ipo, mwalimu akiingia akianza kufundisha tayari mwanafunzi yule asubuhi ya mapema tayari anasinzia. Huyu mtoto ana tatizo. Na pia wa athnai ruqya, na pia wakati anaposomewa ruqya au unasikia Qur'ani yasomwa, wasikia kupiga piga miayo, kuchokachoka, wasinzia Qur'ani, au wasomewa ruqya ukajihisi usingizi mzito. Hii ni dalili ya moja kati ya hayo maradhi. Au athnai swala au athnai alkhutba, tayari khutba inaanza, wewe mwanzo tayari unasinzia. Au umeingia kazini mapema, uko kwenye kiti ofisini tayari wasinzia, na ni wakati wa asubuhi. Au uko ndani ya gari mnasafiri, tayari wasinzia ndani ya gari. Vitu kama hivi ni dalili ya maradhi kama hayo. Kwa hivyo utatafuta njia ya kuondosha hivyo, kwa sababu huwa ni msukumo fulani unaokupelekea wewe kufanya hivyo. Unajitahidi kuondosha usingizi, bado unarudi. Asababu alkhamis, sababu ya tano, adamu naili naum alkafi, ni ile hali ya kutopata usingizi, kulala vizuri. Na kweli kama mchana hukulala, usiku hukulala vizuri, matokeo utasinzia katika Ijumaani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu wa kulala. Allah asema katika Qur'ani, waja'alna naumakum subata, Allah amejalia kulala kwenu ndio mapumziko. Ili upumzike unatakiwa ulale. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, qilu fa inna shaytana la yaqilu, laleni qailula, hakika shaitani hana nafasi ya kulala qailula. Wanaha anil kalami ba'da al-isha, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mazungumzo baada al-ishai, bimaana baada al-ishai watu wakalale.
Kama pana mazungumzo yawe ni mazungumzo ya dharura, sio kukaa kupiga porojo, kupiga visa, kucheza drafu baada ya isha. Ni kwenda kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yote hii itachangia wewe wakati wa ibada unasinzia, wakati wa kusoma Qur'ani unasinzia, wakati wa swala unasinzia. Sababu ya mwisho ni las'atu dhubabatu lasine, ni ile hali ya kung'atwa au kuumwa au kudungwa na aina fulani ya nzi anaitwa mungo au wengine wamuita chafuo au ndorobo. Nzi huyu anapatikana katika bara la Afrika peke yake, kama vile tafiti ilivyoonyesha, haswa katika nchi za magharibi ya Afrika na pia Afrika ya Kati na pia nchi za mashariki ya Afrika, na pia wanapatikana Kenya na Uganda na Tanzania na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Maradhi haya ya huyu nzi ambaye akikung'ata husababisha na maradhi mengine au akakuachia wewe unasinzia. Kwa hivyo huenda ikawa wewe unatabika kila mara, mbona nasinzia, kumbe uliwahi kung'atwa na aina fulani ya huyu nzi. Ni nzi mmoja mkubwa hivi. Akikung'ata huyo basi atakusababishia wewe kusinzia. Na tafiti zinaonesha nzi huyu anapatikana takriban nchi 36 za barani Afrika, na matokeo ya umoja wa shirika la Umoja wa Afya la Umoja wa Mataifa lilieleza ya kwamba kila mwaka barani Afrika watu 10,000, kila mwaka 10,000 hupatwa na maradhi hayo ya huyo nzi. Na pia watafiti wameeleza nzi huyu anapomuuma mwanadamu basi humsababishia maradhi yanayoitwa ugonjwa wa malale. Ugonjwa wa malale kwa Kiarabu inaitwa maradhu naum, maradhi ya kulala, sleeping snakes. Ni maradhi ambayo ukiumwa na huyu nzi basi wewe unajikuta wasinzia. Kwa hivyo muone daktari kama wewe utakuwa wasinzia kila mara na watafuta kila suluhisho, huenda ikawa ni huyu nzi maskini anakusababishia unapitwa na mambo. Kwa hivyo haya ndiyo mambo yanayochangia pakubwa watu kujikuta wanasinzia katika khutba ya Ijumaa, kuanzia labda ni khatibu ndiye anayechangia, au ni wewe mwenyewe, au labda ni huyo shetani asiyekutakia mazuri, au ni maradhi ya kirohani, au labda ni wewe mwenyewe labda hukupata nafasi nzuri ya kupumzika, au la mwisho uliwahi kuumwa na sampuli hii ya nzi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun Nurayn wa Ali al-Haydar al-Karrar wa sittati al-baqiya min asharati al-mubashirin bil janna wa jami'i sahaba min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Aqimi salah.